Twende huko Mombasa. Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa mapito ya juu kwa juu ya Liwatoni yanayopitia juu ya bahari ya Hindi ambayo kwa sasa yanajengwa yatakuwa tayari kutumiwa kuanzia tarehe mosi mwezi Januari mwaka ujao. Kenyatta ambaye alizuru mradi huo wa gharama ya shilingi bilioni 1.5 alisema kuwa litakapokamilika daraja hilo litapunguza pakubwa msongamano kwenye kivukio cha Likoni chenye shughuli nyingi.
Tuwe tayari kumpongeza Mheshimiwa Rais. Makofi jameni.
Akiongea alipokagua ujenzi unaoendelea wa mapito ya juu kwa juu ya Liwatoni katika kaunti ndogo ya Likoni, kaunti ya Mombasa, Rais Uhuru Kenyatta alisema kuwa Wakenya wataanza kutumia daraja hilo tarehe mosi mwezi Januari mwaka ujao.
Tumekubaliana ya kwamba hawa ambao wanajenga, mainjinia na wale wengine, kwa mwezi huu mpaka tupite hapo sikukuu, waendelee washughulikie, wahakikishe ya kwamba kila kitu ni sawa, iko safe. Lakini tumekubaliana nao kuanzia the 1st of January, wananchi muwe mtakuwa mnapitia hapa bila shida, bila anything.
Rais Kenyatta alisema kuwa utakapokamilika mradi huo wa gharama ya shilingi bilioni 1.5 utapunguza msongamano wa watu kwenye kivukio cha Likoni ambacho hutegemea feri na hivyo kuimarisha uchumi wa eneo hilo.
Na mimi naamini ya kwamba itasaidia wakaaji both wa hapa kiziwani sa Mombasa na pia upande ya Likoni na Kwale kwa jumla.
Kenyatta alisema kuwa serikali yake inatekeleza miradi mingi ya muundo msingi katika eneo hilo inayonuiwa kurahisisha usafiri na kuimarisha uchumi wa kaunti za eneo la Pwani.
Kwa sababu ya kupanua hii bandari, kwa sababu ya kujenga hiyo reli ambaye tumejenga, usafiri wa makontena ambaye inapitia Mombasa sasa, ambaye zamani haikuwa inapitia hapa, ilikuwa inaenda kwingine, imepanda karibu double.
Wakati huo huo, Rais Kenyatta alitoa wito kwa viongozi kujiepusha na siasa duni na badala yake kuzungumzia masuala yatakayoleta maendeleo.
Jameni, tusiwe watu ambao tutagonganisha wananchi kwa mambo ya uongo. Tunataka kuhakikisha ya kwamba tunafanya yale ambaye itainua hali ya wananchi wetu.
Mradi huo wa shilingi bilioni 1.5 unafadhiliwa na serikali ya kitaifa na utajaliza shughuli za feri ambazo huwahudumia zaidi ya watumiaji 300,000 kwa siku kwenye kivukio cha Likoni. Awali huko Miritini katika kaunti ya Mombasa, Rais Kenyatta alizindua kiwanda cha uundaji magari madogo kutoka Malaysia, huku akiwapongeza waundaji magari wa humu nchini kwa kuunga mkono ajenda ya serikali ya kufufua sekta ya utengenezaji magari ili kuleta utajiri na kubuni nafasi za ajira.
Tunataka kazi irudi kwetu, vijana wetu wawe ndio wanafanya kazi, na hakuna njia ingine ya kuhakikisha ya kwamba kazi imerudi kwa mikono ya vijana wetu isipokuwa kuanza kujiundia magari na bidhaa mbalimbali kwetu hapa Kenya.
Alieleza masikitiko yake kuwa ulafi na ukosefu wa uzingativu umefanya magari yaliyotumika kuingizwa humu nchini, hali ambayo imevifanya viwanda vya humu nchini kufungwa na hivyo kuwafanya watu kupoteza ajira.